Nikirudi kwa maneno ya Didmus Baraza.
Didmus.
Mimi niliambia Didmus Baraza vizuri. Wachieni watu wa Mount Kenya hii maneno ya kuimpeach Gachagua. Nyinyi na hizi vierere zenu za kutokanga mnakuja kwani unaamuka asubuhi mnaongelea tu Gachagua ku impeachment. Hakuna vitu zingine mnaweza ongea tu za maana za kujenga hii nchi. Kazi yenu ni kuimpeach tu, kusema tu mna impeach Gachagua. Yaani Gachagua ako na harufu gani yenye tu mkiamuka mnasema mnamwimpeach before December? Before December itafika. Na ikifika kama hajaimpeachiwa itakuwa aje? Mimi naomba tu hivi watu wa nini, tuseme tu watu wa Western, most watu wa Western. Wacheni kuingilia siasa za Mount Kenya. Ni wachaneni na maneno ya Gachagua na Ruto. Wenyewe wanajuana. Sasa ile wewe unasema ati Ruto wanataka kuimpeach Gachagua, wewe hujui wanakula kwa meza moja saa ngapi? Wewe na ile kofia yako tu ya mganga hiyo ndio yenye unasimamanga tu nayo kwa media ukianza kusema hapa vizuri ati before December inafaa muimpeach Gachagua.
For Christmas.
So kumaanisha wewe umeshaplania mwenzako anakula Christmas kama ameshaimpeachiwa.
Gachagua anakula Christmas akiwa hivi.
Hivyo ndio unamaanisha Gachagua anakula Christmas akiwa anaimpeachiwa.
Akiwa kwa
Didmus Baraza,
na kofia moja kama ya mganga.
ninakwambia hivi, wewe ni mtu mwenye hiyo kofia yako sijui ndio inakucontrol kuongeanga tu vitu vile wewe unataka. Kofia moja umeweka kwa kichwa, kofia ya mganga wale wa Tanzania ndio umeweka kwa kichwa na Nigeria. Unasimama kwa media ukisema ati before December.
Si aliua mtu.
Eh? Before December sisi tunataka tugojee before December. Ikifika kama mtaimpeach Gachagua, tutajua hiyo kofia yako iko na mazinga ombwe.
Si aliua mtu huyu jamaa.
Na hiyo kofia yako moja hiyo ndio ilifanya ukaua mtu. Na hiyo kesi ikazimwa hivyo. Hiyo kesi moja hata mahali unaendanga tu ni shida tupu. Hata uende kwa sherehe gani, hata kwa matanga mpaka vita itokelezee. Juu umevalia hiyo kofia. Yaani wewe tu kazi yako tu ni kutembea tu kwa function zote, ukiwa kwa function na hiyo kofia yako moja yenye hauoshangi, ukusema tu ati mnataka kuimpeach Gachagua. Vile alikuwa kwa serikali vile walikuwa naingia.
Bwana Gachagua lazima aende nyumbani.
Mimi nasema hivi.
Hakuna kitu Gachagua anafanya kwa serikali.
Mimi nasema hivi. Wale wenye mnasema Gachagua anaenda nyumbani, wale wenye nasema Gachagua anaenda nyumbani, mtuambie anaenda nyumbani amefanya makosa gani kubwa?
Gachagua anakula resources ya serikali na anakunia. Gachagua hakuna kitu anafanya kwa serikali, my friend.
Aya. Kama hakuna kitu yenye amefanya kwa serikali, lakini si hapo walikuwa nasema ni kampuni. Si mlikuwa mnasema ni kampuni?
Hao watakula kitu wanafanya wote hao.
Si kama wanaenda nyumbani waende wote. Juu hata Ruto hakuna kazi anafanya.
Waende wote.
Yeye kazi yake ni kupanda ndege akienda nje kuchukua mabilioni ya pesa na akirudi.
Yeye na Raila.
Na yeye na Raila. Hii group mbili. Juu sasa wanataka kuimpeach Gachagua wakijua vizuri Gachagua ameshajua deal zao zote. Mimi nasema hata kama Gachagua anaenda si shida. Wacha aende. Hakuna kazi anafanya na hakuna faida analeta. Pia Ruto hakuna kazi anafanya na hakuna kazi analeta. Hakuna matunda analeta. So wale wenye wanasema Gachagua hakuna kitu anafanya, pia Ruto hakuna kitu Ruto.
Ruto alisema, ngoja nikwambie kitu.
Ruto hakuna kitu anafanya. Kazi ya Ruto ni kutoka kuenda nje na Raila wakifuatana kwa matako kama umbwa, alafu mnakuja kutuambia hapa ati kuna kazi Ruto anafanya.
Ruto alisema yeye ndio ambassador wa hii nchi.
Nikikuuliza wewe mwenye unanipinga.
Yes.
Ruto amefanya maendeleo gani? Ameleta nini?
Ruto alisema yeye ndiye ambassador wa hii nchi. Kwa hivyo sote niongee.
Ruto alisema yeye ni ambassador wako, si ambassador wa wananchi, ni ambassador wako.
Wacha niongee.
Kwa sababu gani?
Tumeuliza swali sasa.
Zile miradi zote zenye amesema hakuna kitu moja Ruto ameleta, amefanya. Hakuna yenye amekamilisha.
Saa hii ukiangalia kuna deal inafanywa na Adani. Unasikia hiyo ni mradi moja kubwa.
Deal gani? Wachana na maneno na deal ya Adani. Deal nikuulize, Ruto ako na miaka ngapi? Ruto ako na miaka ngapi wewe nikukuulize? Raila ako na miaka ngapi? Raila ako na 86. Ongeza 30 years za Adani. Atapatikana akiwa mzima.
116.
116.
Adani ni ya the coming generation. Si ya kugain na kina Raila na Ruto.
Hakuna bwana generation, hakuna maneno na generation.
Is the
Hiyo Adani
Generation ilisha.
coming generation.
Adani, wachana na maneno na Adani. Adani alinunua nini? Proposal ilikuwa 6.5 million.
Unaona Ruto na Raila hawafanyi vitu ziko kwa interest zao, interest ya the coming generation.
Hiyo ilikuwa ni underwear ya Ruto.
Ruto na Raila wakishakufa tutafukuza Adani.
Hapana, it's for the good of the coming generation.
Hii kitu mimi nakwambia vizuri, nataka kuambia watu wa kupiga mdomo, mnapiga mdomo. Mimi sipigi mdomo, mimi naongea.
Amesema atakuwa watu wa mboga.
Maneno ya Ruto ya kusema Gachagua aimpeachiwe, pia Ruto inafaa atoka aende. Yeye ako kwa status kama skeleton. Hakuna kazi anafanya. Saizi akaite, aite ameenda kufanya nini? Ameenda kuleta matunda gani huko?
Ameita gari.
Ona siko dialogue mimi na huyu jamani kijiji.
Relax.
Kuna kitu kama hiyo bwana, hata kama utakuja hapo useme mimi nataka kuniambie Umuhimu wa Ruto ni gani? Amefanya kitu gani?
Ruto kwanza ameleta amani Haiti.
Ameleta amani gani?
Haiti.
Kama si mzee, kama si huyu mzee, huyu vitendawili huyu mwenye hana nini, mwenye hana nyota.
Haiti haikuwa na amani.
Haikuwa na amani. Wewe unajua Haiti inapangia nini nini?
Ruto akaingia akaja akaleta amani.
Wewe unajua Haiti inapangia nini askari wa Kenya?
Ruto ndiye anafaa kuwa chairman wa African Union.
Vile Ruto anarudi tu hivi na maneno inaendelea. So wachaneni na mdomo ya kusema ati Ruto ameleta amani. Analeta amani kwa nchi nyingine na mbona nchi yake asileta amani?
My friend, Ruto ameleta amani Haiti.
Ameleta amani gani? Ameleta amani huko, mbona asileta amani hapa Kenya?
Ambapo amani iko sawa ambapo hata
Iko sawa, iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Amani iko sawa, iko wapi?
kwani umesikia Kenya kuna mahali watu wanapigana?
Tuambie mahali amani iko saa hii. Kama watu si kuhangaika.
Kuna mahali watu wanapigana hapa Kenya.
Kama kuna mahali wanapigana, kuulize amani gani Ruto ameleta?
Tumejibu, umeuliza swali, nikuambie zile vitu zenye Ruto amefanya za maana, si
Kenya kunanga vita kwa
Amefanya vitu gani?
ndio?
Tuambie. Niambie tu kwa media amefanya nini na nini na nini na nini.
Kwanza acha niongee. Kwanza
Niambie tu, simama hapa, hata mimi nimefurahia kukuja kubichana na nini.
achievement ya Ruto kwanza ni peacemaker.
Peacemaker gani?
Si wacha niongee sasa ni nini?
Bwana mimi, aya ongea maliza.
Si wacha niongee nimalize.
Ongea.
Ruto ni peacemaker, ameleta amani Haiti. Unaona?
Hiyo ni PR bwana. Hao jamaa wanapigwa risasi wote.
Ruto huyo ni peacemaker. Hakuna nchi ilikuwa inataka kwenda Haiti. Kenya ndio ilijitolea kwenda Haiti, si ndio? Na tumesikia
Haikujitolea, ilinunuliwa. Kenya ilinunuliwa iende Haiti.
Bwana, wacha ningoje kabla umalize.
ngoja. Kwani si wacha niongee?
Ngoja tu kwanza kabla umalize. Unasema ati Ruto ni peacemaker.
Yes.
Hakuna nchi yenye ilikataa kuenda, yani ilijitolea kuenda Haiti.
Ilijitolea. Hakuna nchi ilijitolea kwenda Haiti.
Na Kenya sisi tunajua president wetu ni mtu anapenda pesa, yeye alinunuliwa. Na kununuliwa na akapatiwa, akachukua maskara akapeleka huko.
Bana, si wacha nikuhesabia achievements za Ruto.
Sasa nikuambie ni kazi
Ni mingi, ni ziko over 1 million.
gani?
Sasa moja ni hiyo kuleta peace Haiti. Pili ni kujali the coming generation
Gani?
Kuleta peace Haiti inatusaidia na nini?
by making a deal with Adani.
Muulize kuleta peace Haiti inatusaidia na nini?
Hebu ndio mimi ndio nimemuuliza nikamwambia mbona hii amani anapeleka huko, mbona
Kwani kuna kitu tunachukuanga kutoka Haiti?
Unaona?
amani isikuwa hapa?
Kuleta peace Haiti ni kupunguza world war. Juu walisema hivi, wewe usikizangi reggae.
Hapana bwana. Ndio mimi nafuatilianga news bwana, usiniambie kusikiza radio.
Usikizangi reggae.
Radio wacha Radio Jambo ifanye Radio Jambo.
Si radio, reggae.
Wacha kuniambia maneno ya Haiti ati Ruto amepeleka inatusaidia na nini?
Reggae.
Kenya inaendanga World War.
Inaendanga World War.
Kwani Kenya is not Kenya si part of the world countries.
Sasa apeleke bas
Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Hakuna amani yenye Ruto ameleta Kenya. Hapo ndio differentiate na wewe.
bwana.
Kenya hakunanga vita kutoka kitambo.
Ndio kimaji kitambo bwana.
So usituambie ameleta amani.
Ai.
Amani gani?
Bwana, wacha
Amani gani?
Ya maandamano.
nikwambie ilikuwa hivi. Wacha moja niwaelezee.
Ya maandamano ama.
Ama ni mnataka aje? Mnataka kuongea na mnajijibu. Simuulize swali nikiwajibu.
Wewe niambie zile vitu amefanya.
Ama mnataka kuuliza swali mkijibu. Ruto alituma Kenya on a multinational security mission, si ndio? Ambapo
Relax. Wewe summarize hiyo story yako alafu sasa tukuje dialogue na huyu jamaa. Juu ako na mchezo.
sisi wagua hii.
Hata huyo jamaa amefanya. Nilikuwa hata nikasahau jina lake.
Didmus Baraza.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, maneno ya Didmus Baraza. Huyu mimi naambia hivi Didmus Baraza na hiyo kofia yako moja ya mganga hiyo. Waje kusimama kwa press ukisema ati mnaimpeach Gachagua.
For Christmas.
Yaani wewe una ata Gachagua sasa ni opposition.
Gachagua atakula kuka kwa opposition.
Gachagua ni opposition.
Juu ya nani?
So sasa hakuna tuna opposition, sasa ni Gachagua. So mimi nataka kuambia hivi wale wenye wanasema mnaimpeach Gachagua. Mkiimpeach Gachagua pia Ruto inafaa impeachiwe. Pia hakuna kitu yenye Ruto anatuletea. Hakuna kitu yenye sisi tunakula kupitia kwa Ruto kama si madeni yenye anakopa ndiye anakuja naye kufanyia vitu zake.
Bana, tunataka kuongea kwa mama.
Sisi hatuna kitu kingine. So mtu mwenye munge fight sana sana atolewa hata kwa ofisi alikuwa ni Ruto, si Gachagua.
Kula kwa mama hizo. Time. Bana tujaona. Huyu jamaa tujaonana naye almost wiki 3.
Na mimi si rudi Gachagua. Mimi kitu yenye Gachagua aliniudhi tu nayo kutoka kitambo ile yenye alisemanga ati hii ni kampuni.
Hii ndio bunge mpaka saa 12.
So mimi mtu akikuja kuniambia atakuna kitu ya Gachagua analeta. Gachagua ni deputy president. Mtu mwenye inafaa afanye kazi tuone anafanya kazi ni nani?
Sasa niongee, sitapata yeye hapa. Pata yeye jioni.
Ni Ruto. Lakini sasa mkikuja kutusimamia kila mara ati Gachagua anafaa impeach. Alafu napata mtu mwenye anasema sana sana ni mtu wa Didmus Baraza. Hata aende kwa matanga. Watu wanaomboleza yeye na kofia yake ile moja ati tunataka kuimpeach Gachagua before December. Anakula Christmas kama ako nje. Akienda hata kama ni kwa harusi. Baada ya kusherekea yeye anasema tunataka tuimpeach Gachagua. Hii ni serikali yani imebaki tu kazi yao ni kusema tu kuimpeach. Wakitenga huku, wakiona kutenga imeshindikana wanakuja tena wanarudi kwa mtu kusema mnamuimpeach. Yaani ni Kenya gani hii tunaendelea nayo?
Didmus Baraza ndio kingpin wa Western.